Nampenda Yesu. Mimi nishapigwa. Nilipoenda Kismayu mara ya kwanza niliamua mwenyewe kwenda. Nilishikwa nikapelekwa choo ya watoto wa shule ya serikali. Na wakaambiwa ukitaka kwenda haja waniendee. Wakanitoa nguo zote, wakanifunga na kamba, wakuniendea haja ndogo wakaniendea, wakuniendea haja kubwa wakaniendea. Walipomaliza na hiyo moto yote, nikafungwa kamba, nikaambiwa angalieni ule wakili wenu, Yesu hawezi kumtetea. Na wakawa wananirushia maji ya mitaro, matakataka kwetu kwa tauni yetu. Na wakanipiga nikazimia, na wakafikiri nimekufa. Nikaondoka, wakanitupa yani kama mtu amekufa. Nilipofuka niliondoka, nikakuta mama moja anakamua ng'ombe. Niko uchi. Mama, chakula, hata sikuomba nguo. Akaniangalia akaniambia ni Haji. Akachukua kikoi ya mume wake, akaja na maji 20 lita, akiwa anaangalia, akaanza kunimwagia nitoe ile choo. Nitoe ile choo. Alafu akanipa kiko bila kuniangalia. Akaniambia Haji, kila jioni jifiche kwa pori hapa karibu na kwangu, nitakupa maziwa, mimi sijaokoka. Huyo ndo mshirika wa kwanza. Leo Mungu amembariki, watoto wake wote wako Ulaya kwa sababu ya hiyo tendo moja. Na akasimama na mimi mpaka mume wake akaokoka. Mume wake akanyang'anywa ng'ombe zote, zaidi ya ng'ombe 2000 akanyang'anywa, lakini tukasimama sote tukaanza kanisa yetu. Hana nguo, mimi sina nguo. Kwanza mimi nikiwa mchungaji nilikuwa na kikoi peke yake, sina hata shati zaidi ya miezi mitatu. Kifua inauma, lakini wewe ni pastor unaambia Mungu shati itakuja mbele mbele, wacha niendelee kukutumikia. Mimi naambiaga watu vitu itakuja mbele mbele, tuendeleeni kumtumikia Mungu. Leo hii wacha nikwambie mchungaji, nilikuwa sina chochote wala chochote, na sikujisifu, sipendi kujisifu. Mimi sijawahi nunua nguo, nanunuliwagwa, nashonewagwa na watu. Sijaenda dukani ati kuchagua nguo, sijawahi. Mimi kazi yangu ni kutafuta Mungu pale alipo, nimfuate. Na wacha niwaambie watu wa Kikuyu, na nitawaambia leo, ninampenda Yesu sana.
Amen.
Na hii mwili yangu bado haijapigwa, imekidnapiwa, imetandikwa. Hakuna kitu mimi wa Somalia wachaifanya. Wameniwekea sumu, hii ni mara ya tatu. Nimetembea na njaa Kismayu miaka 7 nikihubiri Injili, nikiwa na kikoi, sina shati. Nimehubiri nikaanguka mara kadhaa kwa sababu ya njaa, lakini nilimwambia Mungu, siku nitakufa, nisikufe kwa kitanda, nikufe kwa madhabahu nikiwa na kuhubiri. Kama Wasomali watanipiga risasi, wanipige nikiwa kwa madhabahu.